Tulia hivyo hivyo. Yaani wewe watu wanavamia, wewe umelala tu. Alafu umelala mlango upo wazi, yani umejiachia tu unajikuta wewe nani? Eh? Labda tu nikuulize kijana mwenzangu, wewe unajikuta nani afu umelala, yani muda kama huo umelala, wewe hutakiwi kutoka, labda kusema unatoka hapo unaenda kazini, unaenda sehemu yoyote kujishughulisha. Eh? Mpaka unakuja eti unalala sasa hivi muda kama huu umelala, watu tunaingia hapa kuvamia hapa. Wewe umelala tu. Unamaanisha nini wewe kijana? Wewe nguvu kazi ya taifa kabisa.
Nimepumzika tu.
Umepumzika.
Nimepumzika tu, nimechoka sana siku ya leo. Sasa ungeshusha kidogo hivi ndugu yangu.
Hii kwa ajili ya maongezi. Hapa kwako au umeazima mtu?
Hapa getoni kwangu kabisa.
Kitu lako. Kodi shilingi ngapi?
Hapa kodi 25,000.
25. Kumbe huko napo kuna sehemu kuna vitu bei che. Kwa nje ujue pazuri. Kwa nje hivi. Nje pazuri kweli, yani pamenishawishi. Nikasema hapa nikiingia hapa siwezi kukosa chochote kitu. Lakini nilivyoingia ndugu yangu na kukuta umelala. Unaona bwana? Yaani umejiachia tu.
Hamna mapumziko. Je, jana nimekimbiza sana jobu kwa nikaona nipumzike tu siku ya leo, yani nisiende popote, yani nilale tu yani.
Kumbe una kazi
Mimi nina maisha nafanya ila huwaga natokaga usiku, yani naenda usiku usiku.
usiku usiku. Maisha za usiku wewe nani?
Aya, mishe za yani unajua makampuni haya maviwanda nini, kwa unaenda kufanya ni mishe ya
Unakuwa kama kuli.
makuli wale. Kwa nakimbiza usiku, nikirudi alfajiri ndo nalala kama hivi yani.
Okay. Kwa hiyo humu kitu cha thamani wewe ni simu yako tu, si ndio?
Kitu cha thamani hapa bro, hii simu tu yani. Unajua ndo kwanza naanza kujipanga. Yaani mimi ndo kwanza naanza kujipanga, ni sio kwamba ndo ile mdoni. Mimi naanza kujipanga ndugu yangu. Si umeona target langu kitanda ni godoro nimeweka chini hapa.
Nimeona. Nimeona bwana. Ndio maana nikawa najiuliza sijui nimekuja kuiba nini
Wapi?
humu.
Kuja kuiba humu.
Nimekuja kuiba. Mimi lengo langu sikuiba. Mimi si mwizi. Mimi mwizi mwenzi wewe ndo kazi yangu. Mimi mwizi.
Kwa hiyo umejipanga kuja kuiba humu.
Si nimeona tu nanili maua maua nini nje kule nikajua humu labda naweza nikakuta chochote kitu mdoni.
Mimi ndugu yangu ndo kwanza na wiki hapa. Nimepanga na wiki hapa. Na ndo kwanza naanza maisha, yani kazi yenyewe sina muda mrefu.
Bado.
Kwa nilipopata mshahara kwanza nikaona nije kupanga hapa. Alafu nimepata bahati nyumba kubwa.
Da.
Kwa hiyo kule nje kule kumekupagawisha kule.
Umenipagawisha. Ndio maana nimechoka. Nimechoka hapa inabidi nikae.
Okay, sasa ungeshusha kidogo sasa hiyo.
Nishushe. I say.
Labda uondoke na simu tu hapa ndugu yangu.
Hiyo baki nayo. Si unajua kwa ajili ya mawasiliano hapa na pale.
Mimi kitu cha thamani sina ndugu yangu. Yaani kama utachukua godoro hili na vitu vingine nenda navyo, lakini kitu cha thamani mimi hapa sina. Thamani yangu ni roho yangu tu ndugu yangu, sio kanifumua. Sio kanifumua.
Kweli kila kazi na changamoto yake. Unafikiri? Kila kazi na changamoto yake bwana. Hii changamoto hii.
Ipi?
Hii.
Nakukuta kitu langu liko hivi.
Changamoto hii. Kijana kabisa wa Kitanzania unaitegemea. So, wewe una familia?
Mimi niko mwenyewe.
Au uko mwenyewe?
Mimi niko mwenyewe kabisa yani. Wala hata mwanamke wa kukaa naye mimi sina, niko mwenyewe bachelor.
Bachelor. Safi lakini. Kaza maisha. Kaza ndo kama hivyo mwanangu. Mimi mwenyewe basi mimi si wa kwanza kwetu. Kwetu mimi wa kwanza na wadogo zangu wawili.
Sema mimi ndo hivyo nilifeli kazi ya maana mimi sina. Mimi napiga day waka hivi hivi, mara niingie huku niingie huku.
Kwa hiyo hii yenyewe hiyo umepiga dei waka hii.
Hapa nipo day waka. Nipo day waka tu mwanangu. Kuna vumbi. Unalala kabisa una enjoy.
Ah, mimi na enjoy kwangu humu. Humu sio kwangu, humu kwangu. Mimi na enjoy ndugu yangu.
Kwako. Kwako lazima uenjoy. Acha Mungu.
Eh? Ah.
Unataka kujiama? Unataka kujiama? Kama unataka nikujaribishie unasema nikujaribishie.
Hebu. Hii story mwanangu.
Umeshtukia kumbe.
Tayo.
Nilijua.
Oh, mwanangu kajipanga nini, una shaba yako nini unakuja kuniibia huko.
Bwana.
Acha upaa, hebu shike. Umesema la kwanza kwenu. Subiri wapigie polisi tu mwanangu nikupeleke nawe.
Kwanza bwana. Hamna haja. Ngoja, hamna haja.
Hamna nakupeleka nawe. Unajua ulipoingia umenishtua roho yangu kinoma mwanangu. Kumbe tu hilo.
Toi tu.
Na ukajua hii nyumba ina mali kibao rafiki yako.
Asi unaona hata nimeingia pepo.
Ah. Wazee.
Uzoefu sina. Wewe si unaona nimevua viatu.
Wewe utaenda kueleza polisi.
Hamna, haina haja ndugu yangu. Sikia, haina haja.
Wewe. Ah, umenishtua kweli mwanangu. Yaani sikufichi, umenishtua vibaya mno.
Sasa hii toi tu hii rafiki yangu
Hii unakaa ndani fresh. Oh, boti. Njoo na pikipiki hapa mtaani mwanangu, tumuoe mtu kwanza nimpeleke selo. Da mwanangu bado nusu yani nife ndugu yangu. Chapu basi. Wewe mwanangu mimi nakupeleka polisi haki ya Mungu.
Basi mimi ngoja nikuache, wewe ulikuwa umepumzika.
Mimi nakupeleka polisi. Hamna wewe uweze kaniacha, amka mwanangu. Amka mwanangu.
Alafu umesikia sasa ndugu yangu? Tuongee kwanza. Sasa mimi unipeleke polisi hapa mimi nini nimeiba?
Wewe umekuja umenitishia hii ndugu yangu, umeingia ndani umenitishia hii. Ingekuwa kweli singeniua hapa. Mimi niko naogopa ujue.
Sasa umetishika.
Mimi nakutia selo mwanangu.
Wewe mufikiria kwa akili zako tu timamu. Mimi ningekuwa nao ya ukweli si ningeenda kuvamia benki.
Sasa ndo hapo sasa umeshindwa kwenda kuiba benki, umeshindwa kwenda kuiba kwenye majumba makubwa yenye kamera, umeshindwa. Wewe umeona kamera pale nje? Kweli unakuja kuiba kwenye kijumba ambacho hakina hata kamera afu na bastola. Acha upumbavu, mimi nakutia selo mwanangu.
Sasa wewe ni wewe.
Mimi nakutia selo haki ya Mungu. Au nikutungue? Au nikutungue?
Upo serious kumbe?
Je, ndugu.
Naona shida ndugu yangu. Umesoma hapo eh? Ya, upo clear. Wewe unaweza ukawa mtu unaonekana labda muuni au mvuta bange, muona bwana tozi ambaye una mpangilio, lakini hiyo ni lifestyle ambayo
Je, leo lini? Jumatano. Hela yangu. Hela yangu.
unaona vitu ambavyo naviongelea mimi, inabidi si tukue kiakili, tusikaekae tu yani kama watu fulani ambao tunafugwa.
Ndani kwa vikao basi.
Hapa inabidi mikakati ipangiliwe, huyu mzee akomeshwe.
Jamani, mnapenda vikao, mnapenda vikao vipi?
Sio kama tunapenda vikao. Umeona bwana wewe ustazati, hapa tupo tunajadili.
Mnajadili nini muda wote?
Ehe, ndo nilichokuwa namuelewesha huyu bwana Sharobaro kwamba inabidi awe na ubongo ambao unafanya kazi. Mimi nimepiga window akili yangu, nimegundua kwamba hapa tunavyoishi
Ni kweli, bora umeona.
sio kabisa. Kwa kuna vitu vimewekwa, lakini kuna mtu afanyi. Unaelewa? Hebu fikiria huyu baba huyu mwenye mtumbo kama sijui nini, huyu mwenye nyumba huyu.
Mwenye nyumba.
Haya, zamu yake ya chooni si imefika?
Wazausi.
Sasa kwani mimi namzungumzia nani? Au na wewe unataka iwe matangazo sasa upige pige kelele? Mimi namzungumzia nani?
Unafikiri atasafisha? Baba yenyewe ana gubu kama vile hawezi kusafisha.
Lazima asafishe kwa sababu sisi tushaweka mkakati na yeye kashaingia kwenye zamu. Wewe siku ya tatu hii choo kichafu tu, ye yupo kama yupo. Haya, tumesemaje jamani kuhusu maji? Yule mzee anatumia maji afu yupo yeye mwenyewe tu. Hataki kulipia maji na bili ikija yeye ndo wa kwanza kuja kutuhamasisha sisi. Sasa hiyo imekaaje?
Sasa mzee si kwake kwa anafanya utawala.
Kwake vipi babu, sisi tumepanga hapa. Umeelewa? Sisi wenyewe tunatoa hela au
Inabidi aambiwe. Haiwezi kuwa hivyo hata kama yeye nyumba yake, lakini sisi tunalipa kodi.
Ndio. Sasa wewe anaongea nini? Au wewe unakaa bure? Wewe unakaa bure?
Anakaa bure nani? Anakaa bure nani? Hapa tunalipa kodi na maji ya umeme, lakini mambo hayaeleweki.
Ah, sasa hapa ndio inabidi tujiorganize. Huyu mzee tumwambie kwamba hizi tabia anazozileta yeye sisi hatuzitaki Bora wapangaji sisi tuishi wenyewe, yeye akatafute sehemu ya kwenda.
kabisa.
Umenielewa? Tujue
Yaani atoke hapa.
Kuna nyumba nyingi.
Hiyo atajua yeye sasa.
Oh, vipi jamani, mbona mnaita naitana?
Ha?
Kwa nini?
Ah, yani ndugu zangu kwanza karibuni. Mimi ningewakaribisha. Nasimama kwa
Kuna jambo hapa
kuonyesha msimamo.
Msimamo upi?
Nasimama hapa kuonyesha.
Alafu kule choo leo akifanyia usafi.
Hicho ndio nilichokuwa nazungumzia kwamba yule mzee yeye kashaingia kwenye ratiba zetu. Kwa nini hakuwa azingatii? Choo hajasafisha. Maji kulipa mbinde.
Na yeye mwenyewe ndo chanzo cha ukorofi. Zamu afanyi, alafu anataka watu tufanye. Hata kama yeye ndo mwenye nyumba, lakini sisi tunalipa kodi. Twende sawa, yeye mwenyewe anatumia, ingekuwa atumii choo hichi sawa, sisi wenyewe tungefanya.
Alafu tangu aanze kutumia hata choo kinakuwa kimechafuka sana, yani kinakuwa kinabadilika.
Anaumwa yule ana maradhi kibao. Ndio maana nikasema yule atakiwa
Alafu sio mlevi yule. Maana ukiingia asubuhi asubuhi akitoka yeye.
Au unaonaje? Mimi kuna siku nakumbuka niliingia uani nikakuta. Yule mzee yule.
Sasa atamwagia maji vipi wakati maji yenyewe ndio hivyo? Ni ya shida.
Ya shida kwani anasababisha nani?
Umeme yenyewe kulipa
Anasababisha nani?
Mwenyewe, yeye mwenyewe.
Alafu ukiacha maji ya shida, ukiacha maji ya shida
Basi tumwambie
Huyu hapo bora
mchana.
Watu mmekuwa kama watu wa sensa.
Wewe mwambie.
Unajua watu wanaokaa sehemu kwa amani, raha, mustarehe. Habari zenu jamani? Mko sawa? Mko vizuri? Hiyo ndio inatakiwa kama vijana. Sawa sana.
Sasa mchane wewe faza. Hebu rudi bwana. Bwana nani mchane basi.
Mwiteni, mwiteni.
Kuna nini?
Wewe huyu hapa.
Yeye ana mazungumzo na wewe.
Mwiteni.
Je, shida?
Ah, kwanza ungesogea karibu kwa sababu naweza nikawa naongea ukawa mbali afu ukawa unisikii. Nikiwa kama mkubwa wa kikao hiki.
Wewe una ukubwa kumzidi ubwana. Una ukubwa kumzidi ubwana.
Yeah.
Wewe unajua Musa kazaliwa mwaka gani?
Atajua yeye, mimi nimemzidi maendeleo na kila kitu.
Ah, hapo kumbe kwa mambo ya financial hiyo. Hiyo
Wewe mwambie.
Wewe mchane
Mchane mwambie ukweli.
Kuna nini? Wewe kuna nini?
Atakwambia huyu. Unashangaa kulemba lemba.
Atakwambia.
Niangalie mimi ndo naongea na
Wewe bwana mdogo. Wewe.
Ana mazungumzo na wewe.
Mimi ndo naongea na wewe. Kwa hiyo ilibidi uniface mimi. Sawa bwana. Kwa sababu mimi ndo leader.
Mnaweka vikao visivyokuwa rasmi.
Hamna, wewe sikiliza.
Huyu ndo ana mazungumzo huyu hapa. Huyu.
Haya. Baba.
Mimi nitakuwa sizungumzi nikaamua tu kutumia sheria nyingine kwa sababu mimi ndo nimekuita hapa, inabidi tuzungumze.
Sawa.
Umeona bwana mzee? Wewe ni mtu mzima. Umeshakuwa, umeenda eji. Sijui sasa kwa nini una watoto au hauna, sijui wako wapi. Umeona bwana? Ila inachotakiwa ujiheshimu. Kitu cha kwanza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapa kuna madukuduku. Na hayo madukuduku lazima yasoviwe. Kusoviwa vipi? Changamoto ni wewe.
Ah, yani hayo madukuduku yenu mimi ndo changamoto.
Wewe ndo changamoto.
Kwa nyinyi wote mna madukuduku.
Sijui umenielewa? Ehe. Sasa basi lazima kuwe na mtu wa kupaza sauti.
Ndio.
Mtu wa kuiongelea jamii.
Ndio.
Mtu wa kujitoa. Ndio maana nipo hapa naongea na wewe. Ehe. Kwa hiyo inabidi akili yako iwe kwangu. Ufocus. Mimi ndo nakwambia hichi kitu.
Sawa, wewe nimekuelewa. Wewe nimekuelewa. Mwingine wewe madukuduku?
Mimi ndo nakwambia. Sijui umenielewa? Wewe.
Sasa samahani bwana mdogo. Mimi nataka nifanye hivi. Kwa sababu nyinyi hichi kikao ina maana mlishajiandaa.
Nani kajiandaa?
Yaani mmeshazungumza vya kutosha. Ndio maana nikasema dukuduku unalo wewe peke yako au hao wote wana dukuduku?
Wote tunayo, ila mimi ndo nakwambia.
Sasa mimi nilikuwa natamani kila mmoja aseme dukuduku lake.
Atasema, watu watasema kwamba wewe hapa, hapo tutakuwa kwanza tunakupigia kelele.
Kwanza kwenye timu kuna msemaji? Wewe tuongelee.
Tutakuwa tunakupigia kelele. We mzee wewe, chooni kule unazamu. Sawa bwana, wewe unakaa hapa, unazamu kule, inabidi ufagie. Upige deki, ufanye kila kitu. Otherwise utoe hela kama huu vijana wengine wanavyofanya, unawapa kina dada wanakusafishia.
Ndio.
Maji wewe unatumia, tena unatumia kwa fujo sijawahi kuona, na wewe inabidi uchangie bili ya maji. Au vipi bwana?
Ndio.
Umeme pia na wewe inabidi uchangie. Sawa bwana, lakini sio eti unakaa tu hivi hivi kama sisi tunakulea unajikuta kama we kilema mzee upo tu, afu bili zinakuja wewe ndo wa kwanza kutuletea sisi. Inakuwaje? Kwa hivyo vitu inabidi uzingatie, matakataka huku nje vyote utoe hela sungusungu, hela nini, vyote huo unachangia. Sijui umenielewa hapo? La si hivyo chagua sehemu ya kwenda. Hapa wapangaji tukae, tujijue kabisa wapangaji sisi tupo wenyewe. Tupo kwenye hii nyumba, sisi tutajua tunaiendesha vipi kuliko kukaa tu hivi tunakaa bwana kama tuko bodi.
We baba asante. We baba asante.
Au vipi ndugu zangu? Umeona bwana?
We baba asante. Haya. Mimi nimemuelewa bwana mdogo aliposema. Mwingine sasa hapo mwenye changamoto?
Sisi tushaamua, yani sisi tushaamua. Ndio hivyo tumeshasema.
Kuna lile lile mbele kopola mkojo choo ile la.
Umeona bwana? Sijui umenielewa?
Kwa hiyo mimi hapa sijaelewa kitu kimoja. Hayo malalamiko yako wewe ndo ya wote au hayo malalamiko wewe ndo unayazungumza?
Hayo mimi nazungumza.
Haya basi naomba.
Kila mtu anaweza kaongea.
We baba, hebu zungumza wewe ulichokuwa unazungumza.
Mwambie Musa.
Tunaishi vizuri.
Mwambie.
Sababu vitu vingine unaweza ukaita uchochezi. Sisi tunaishi vizuri.
Wewe hamna changamoto yoyote. Wewe uko sawa.
Mwambie mchane.
Wewe uko sawa. Wewe Kevo.
Ah, mi changamoto sina kama Musa alivyosema. Mimi sina kabisa.
Mchane Kevo, we msela.
Huyu
Ah, huyu ndo alikuwa anazungumza vitu vyake.
Huyu hapa.
Wewe dada zama hapo.
Mimi sina chochote babangu.
Wewe tunaishi vizuri.
Yaani huyu ndo katuita. Huyu na huyu mwenzake ndo mwenzake kikao hapa ametuita sisi. Wengine hatujui chochote.
Mchane, mchane, ongea, dada ongea.
Mimi sina changamoto. Kama hapa ni
Muulize muulize, muulize.
Wewe dada hapo.
Mimi sina, yani kiukweli sina lolote.
Ah, uko sawa.
Mimi niko sawa kabisa.
Bwana mdogo Chege hapo.
Nilikuwa nasikia tu masuala ya usafi. Na mimi nishafanya.
Mchane.
Kwa hiyo wewe kwenye hii nyumba hamna mtu yote mwenye changamoto yoyote.
Mimi yani hamna mwenye changamoto.
Hamna.
Nyie mpo sawa.
Ni
Tuko sawa.
Na Ndela hapo na wewe.
Aka, mimi aka. Sina chochote.
Yaani uko sawa. Kwa hiyo huyu ndio mwenye changamoto hizi alizokuwa anazungumza kwamba mimi natakiwa nipige deki, mimi nilipe umeme, mimi nilipe bili ya maji, mimi mlevi nimeacha kopo la mkojo chooni, mimi si ndio? Wewe ndio ulikuwa unasema.
Huyo huyo msemaji.
Sisi kwa pamoja.
Hawa wanasema hawana changamoto yoyote.
Musa mchane.
Mimi kama mimi niko angalia mpira. Kwa kaja kaniita akasema haya ngoja niwasikilize sijasikia. Hivyo. Sina tatizo lolote kwa
Mchane tu. We mwambie kwamba onyesha busara ya ndevu, mwambie.
Wewe uko sawa? Na mimi nakufahamu Musa, wewe uko sawa. Basi mimi niseme hivi, nyie shukrani sana.
Nani?
Ah, nani Musa?
Mchane.
Shukrani sana.
Ni mchana.
Haya, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Nipo ndani utanishtua ukimaliza.
Njoo tuongee. Njoo tuongee. Wewe Jose, wewe wa kiume, sawa eh? Wewe wa kiume. Mimi hapa nilivyojenga. Wewe ulinichangia tofali? Kuna chochote ulinichangia hapo? Ila
Yaani
wewe unahama. Sawa eh? Wewe unahama, unatakiwa ukatafute sehemu ambayo haitakuwa na buza. Mwenye nyumba sio mlevi, mwenye nyumba anafanya usafi, mwenye nyumba analipa umeme, mwenye nyumba analipa bili ya maji, sawa eh? Unahama leo, leo unahama. Sawa, unahama. Sawa eh? Unahama.
tulikuwa wote.
Sikili na nani? Wenzi wamekukataa pale. Wale wamekukataa pale. Wewe ulikuwa umeona pale.
Watu wanani.
Wewe kelele, wewe kelele. Yaani wewe ulikuwa unaweza kuniita mimi, tukakaa tukazungumza hivi vitu vikawa vinaisha. Ila wewe umejichukulia shababi, umeondoka chini, tatizo unalo, tatizo unalo mpaka hapo, hilo si tatizo.
Na mimi sina tatizo, mimi sina tatizo kabisa.
Wewe unahama. Kwa sababu kama umeweza kuambia watu kuongea upumbavu upumbavu, kuna siku utafoji vitu vya kipuuzi puuzi, watakutuma ulipue nyumba.
Wamenituma, yani mimi nimetumwa tu.
Sasa mimi siwezi kukaa na muhaini, wewe hauna tofauti na muhaini. Sawa, wewe ni muhaini. Sawa bwana mdogo?
Ila hivi vitu vinaongeleka.
Tafuta keli, unahama, unahama. Hivi vinaongeleka na vimeisha eh. Hivi vinaongeleka na vimeisha, unahama. Sawa?
Na mimi nimebakisha mwezi.
Changamka, unahama. Unahama. Yaani unasikia swala la wizi usipige mahesabu, wewe umekiuka taratibu za nyumba yangu, unahama. Na ukiendelea kunikera hivi unalipa fidia. Nitakushtaki ulipe fidia.
Sasa nimefanya kosa gani tena?
Kosa ndo hili, unanizungumzia vibaya kwa watu, hilo ni shambulio la aibu. Au nikutajia na sheria kifungu namba ngapi? Unahama. Sawa? Tafuta keli, tafuta keli. Tafuta keli. Niwampe.
Ila faza.
Unahama.
Yaani
Unahama.
tulikuwa wengi ujue.
Kumekucha, kumekucha.